Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Nilicheka sana, nilicheka nilipokutana na mtu mmoja. Mtu huyo anaitwa Donald Trump. Trump anasema kwamba alimtishia rais mmoja anaitwa Vladimir Putin, alimtishia kwamba atashambulia na kuiangamiza Moscow. Alimwambia Putin akasema, wewe ni rafiki yangu na hilo unalijua, lakini ninakuonya usije ukadhubutu kuishambulia Ukraine, kwa sababu ukifanya hivyo nitashambulia katikati ya Moscow, nitaiangamiza Moscow, nitaiangamiza Kremlin. Kabla ya hapo ameulizwa Donald Trump, akaulizwa, je, kinachoendelea kule China na Taiwani unakishuhudia? Je, utachukua uamuzi gani? Utaivamia China kijeshi kuiadabisha kwa kuizingira Taiwani, au tuambie wewe Trump utafanya nini? Donald Trump akabainisha wazi wazi, akasema bayana, akasema rais wa China tunamfahamu, Bwana Xi Jinping ni mtu anayeniheshimu. Kwa kuniheshimu kwake siwezi kufanya hivyo, siwezi kushambulia China kijeshi. Akasema Beijing, akasema Bwana Xi anaelewa wazi wazi kwamba Trump ni kiongozi wazimu. Anachekesha kweli Donald Trump. Alikuwa akiojiwa na jarida la Wall Street Journal WSJ. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Wanasema kwamba Trump amedai kuwa alitishia kuishambulia Moscow iwapo rais wa Urusi Vladimir Putin angeishambulia Ukraine. Alipoulizwa katika mahojiano hayo siku ya Ijumaa ikiwa Trump atatumia nguvu za kijeshi kujibu uwezekano wa kufungwa kwa Taiwan na Beijing, Trump alisema hatalazimika kuishambulia China. Akasema kama mwenzangu wa China Xi Jinping anavyoniheshimu na mimi ninamheshimu, lakini pia Xi Jinping anajua vizuri kwamba mimi ni mfalme wazimu. Akaelekezwa Urusi, tuambie Trump nini utaifanya Urusi kwa kile kinachoendelea nchini Ukraini. Trump akasema mimi na Vladimir Putin tuna uhusiano mzuri sana. Akasema nimewahi kumwambia Vladimir Putin, nikamwonya Putin, nikamwambia iwapo Putin utaishambulia Ukraini, basi nitakupiga sana Putin, na hautaamini, nitakupiga katikati ya Moscow. Nakubali sisi ni marafiki, sitaki kufanya hivyo, sitaki kukupiga Putin, lakini iwapo utaishambulia Ukraini sitakuwa na chaguo zaidi ya kukunyukanyuka. Kulingana na Trump, inasemekana kwamba Vladimir Putin alimwangalia usoni na kujibu kama vile haamini, akisema hapana njia. Baada ya Putin kusema hivyo, Trump akamjibu, utapigwa sana Putin, na nitaondoa nyumba zako hizo zinazokupa kiburi, nitaisambaratisha Kremlin, nitaondoa Kremlin toka kwenye kichwa chako. Kumbukeni kwamba muda wa Trump Kusalia madarakani uliisha mapema mwaka 2021, yaani mwaka mmoja kabla ya kuanza kwa operation ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Putin alizungumza mara kwa mara na Trump, na mara ya mwisho Putin alizungumza na Trump mwaka 2020 kulingana na rekodi za umma. Mwandishi wa habari wa Marekani, mwandishi huyo akiitwa Bob Woodward, hata hivyo alidai wazi wazi kwamba Trump na Putin wamekuwa na mazungumzo mara kwa mara, labda kama mara 7 tu, labda kama mara 8 au mara 10 tu. Hayo yametokea tangu Trump kuondoka White House. Kampeni za Kremlin na kampeni za Trump zimekanusha madai hayo ya kwamba wawili hao wanawasiliana mara kwa mara. Rais huyo wa zamani wa Marekani amekuwa akisema mara kwa mara kwamba mzozo wa Urusi na Ukraini haungetokea kama angekuwa madarakani. Alisema, mimi ningelizuia hili, dunia ingekuwa salama sasa hivi, na ameapa kumaliza mzozo huo ndani ya masaa 24 tu iwapo atachaguliwa kurudi White House. Trump alitoa maelezo machache sana juu ya mpango wa amani unaowezekana, mpango unaoweza kuleta amani kati ya Urusi na Ukraini, lakini mgombea mwenza huyo akiitwa JD Vance alisema wazi wazi kwamba Trump anaweza kuanza mazungumzo na Urusi, anaweza kuanza mazungumzo na Ukraini, anaweza kuanzisha mazungumzo na wadau wa Ulaya. Ili weje sasa? Ili kuanzisha eneo lisilo la kijeshi kwenye mstari wa mbele wa sasa. Na hayo yatatokea iwapo tu Kyiv itakubali kujiondoa NATO, itakubali kutogombea wanachama wa NATO na itakubali wanajeshi wote wa NATO, mamluki wote wa NATO, wale watu wanaoitwa wakufunzi wa NATO waondoke kabisa nchini Ukraine. Huyo ndo Donald Trump. Lakini ukiangalia rekodi za Trump ukaangalia na rekodi za marais wengine, kidogo Trump alikuwa na unafuu kwenye masuala ya vita. Trump hakutaka vita, ndio maana Trump hawamtaki kwao. Trump kosa kubwa moja alilolifanya ilikuwa ni kumshambulia kiongozi, ilikuwa ni kumshambulia komando wa Irani Qasim Soleimani. Aliuawa kwa amri ya Trump, jambo ambalo mpaka leo hii Trump analijutia, jambo ambalo mpaka leo hii Marekani wanahaha wakihisi kwamba Irani inataka kumuua Trump, mpaka wametoa vitisho. Si umeshashuhudia Trump amenusurika kuuawa mara ngapi ndani ya mwaka huu? Labda mara mbili. Lakini mara hizi zote hakuna ushahidi unaoonyesha kwamba Irani inahusika, lakini ujasusi wa Marekani unainyoshea kidole Irani, unasema kwamba kuna uwezekano matokeo haya yanatokana na mipango yako. Na Biden ameshaionya Irani akasema, mkimgusa Trump mtakuwa mmegusa moyo wa Marekani, tutawaangamiza nyie Irani. Eti Trump alimtishia Putin. Ngoja nicheke mimi.